Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Katika ndoa mambo ni huku na huku. Ndugu zangu, hawa watu walionialika leo kuja hapa, yani naona kama wamenitia kabari, yani kwa sababu niko katikati. Hawa watu nilioletewa hapa wote ni mashehe zangu. Aliyetangulia Shekhe Mziwanda, shekhe wangu, kuna Al-Akh mgosi wa kaya Sheikh Muhammad Idi, ni kaka yangu, ni shekhe wangu, ni mwalimu wangu. Kuna Sheikh Uthmani, da ndo mzee wangu kabisa, na mimi mmeingizwa hapa hapa. Lakini Waswahili wasema lisilobudi hutendwa. Nitafanyaje na nishaitwa hapa? Kwa hiyo mimi nitazungumzia ndoa, kwamba katika ndoa mambo ni huku na huku. Naam, katika ndoa sio mambo ni huku tu, mambo ni huku na huku. Hakadha alhubbu, ndivyo mapenzi yalivyo, ndivyo ndoa ilivyo. Anna almuhibba la budda lahu min adai yuaddihi, kwamba mpenzi mwanandoa lazima awe ana mambo amfanyia mwenziwe, sio afanyiwa yeye tu. Tunagusagusa yale mambo ambayo yatasomwa kwenye ndoa leo, yani kama ni kuzindua tu. Mwanandoa awe mke awe mume, lazima awe ana mambo amfanyia mwenziwe, mambo mazuri. Hivi ndivyo inavyotakikana. Na haya tunayapata wapi? Allah ndivyo alivyotuelekeza hata kwenye Qur'ani kwamba mambo ni huku na huku. Tuangalie katika sura Al-Imran aya ya 31, Allah anasema nini? Qala Allahu Ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Mambo ni huku na huku katika ndoa tunayapata katika Qur'ani. Qur'ani imetufundisha hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Muhammad atwambie sisi, waambie hao watu wako, ikiwa nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi Muhammad. Yani haya ninayowaambia muyafuate, muyafanye. Mkifanya kuna kuja jawabu shart, yuhibbukumullah, Allah naye atawapenda. Hawapendi tu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Mkishasamehewa dhambi zenu mnapata mazuri zaidi, mnaingia peponi. Mambo ni huku na huku. Naam, wa bilmithali yattadhihu almaqal, kwa kutoa mifano mambo yanaeleweka. Kwa mfano, mume amwambia mkewe au mke amwambia mumewe, I love you. Mke atakiwa asemeje au mume? I love you. Jamani, mbona hamsemi I love you? Ndio sahihi, I love you, I love you too. Huyu akisema na huyu asema, bwana shemeji wangu yupo, Sheikh Alhadi ni shemeji yangu, I love you hiyo yatumika kwa dada yangu na I love you too. I love you, I love you too. Nakupenda, nakupenda pia. Lakini mwenzio akisema I love you, wewe kaa gwii umenyamaza. I love you kimya. Kitakachopatikana hapa ni kitu gani? Kitakachopatikana hapa ni kitu gani? Mwenzako kakwambia I love you, wewe ukawa umenyamaza tu. Kitakachopatikana hapa ni kitu gani? Utamfikiriaje mwenzio? Mtu ambiwa I love you, jitu la cheka I love you. Amna. I love you, I love you too. Nakupenda, nakupenda pia. Yakipatikana mambo haya, alhubbu yazdad, penzi linaongezeka. Tukiingia katika hawa watu wa media katika mambo ya alitiswalati, mtu unapofanya mawasiliano na mwenzako unataka umwathiri yule mwenzako upate raj'u sada au ataghdhiyatu alaksiya, upate raddu alfil. Waingereza wasema upate feedback, kwa Kiswahili upate mrejesho. Ikiwa upati mrejesho, basi mambo ni mabaya. Na haya kwa utafiti wetu kwenye ndoa yapo. Kuna watu wamefikia kwenye nyumba mpaka mtu asema huyo mume wangu au huyo mke wangu. Mume akishasema hivyo, huyo mke wangu, au mke akisema huyo mume wangu, basi ujue hapo mambo yashakuwa ni mabaya, kwa sababu yale ya mambo ya huku na huku hayapo, inakuwa ni upande mmoja tu. Kwa hiyo watu wa mawasiliano wakwambia kwamba ukimwambia mwenzako labda I love you, unataka kuona mrejesho, maana umempa neno zuri, ameathirika, ile athari uione. Lakini usipoona athari, hakuna mrejesho, ni kwamba wewe wapenda wewe peke yako na hamwezi mkaishi hapo nyumbani. Pana mke na mume, kwa hiyo mambo ni huku na huku. La yakunu almuhibbu kalinsani alali, mpenzi au mwanandoa hatakiwi awe ni kama mwanadamu kifaa, afanyiwa yeye tu. I love you aambiwa yeye tu, yeye hana mrejesho. Kitandani afanyiwa yeye tu, hana mrejesho. Sijui tabasamu afanyiwa yeye, hana mrejesho. Hapo nyumba haikai. Lazima utakuja huu msemo ambao utakuwa ni mbaya sana katika ndoa, huyo mume wangu. Yani huyo mume wangu vipi? Mtu uko peke yake asema hivyo, huyo mume wangu, ni kwamba balaa gani ile? Mume amekuwa kama yuko kwenye friji ameganda, ukimwambia hivi hana la kusema, ukimwambia hivi. Jamani, hii ni hatari sana. Hawa watu walioleta huu uzinduzi huu wa mambo ya ndoa, kutaka kuleta elimu ya ndoa, ni muhimu sana watu wapate elimu ya ndoa. Tukiangalia kwa upande wa wanaume, maana hivi sasa majanga ni kwetu sisi wanaume, angalau wenzetu kwa hata hiyo miezi mitatu, mwezi mmoja, wiki, akapata elimu kidogo. Sisi wanaume twapata wapi hiyo elimu? Alafu ndio watu wakorofi kusoma mambo ya ndoa hatutaki. Wanaume kawaida yetu twataka kufanyiwa sisi tu, twataka kulishwa sisi, twataka kupakwa mafuta sisi, twataka kukatwa kucha sisi. Hawa wenzetu hawayataki hayo, hawayataki hayo, wayataka mambo ni huku na huku, kama alivyotuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waswahili wanasema kupeana ni kikoa, nipe nami nikupe, nilishe nikulishe, nibusu nikubusu, kidole kimoja hakivunji chawa. Watu wanatakiwa wende sambamba. Bwashemeji Alhadi upo? Dadangu anisikia huko? Naam. Kwa hiyo ndugu zangu, katika maisha ya ndoa yatakiwa twende huku na huku. I love you, I love you too. Nakupenda, Nakupenda pia, namna hii. Naam, ndugu zangu, narudia tena hapa, mpenzi hatakiwi awe kal insani ali, yani kama mtu kifaa. Kifaa kwa mfano kama hii maiki. Hii maiki ni kifaa cha kuzungumzia. Sasa hii maiki mimi hainifanyii lolote hapa, kila kitu naifanyia hiyo. Nikitaka kuiweka hapa naiweka, nikiinyanyua nainyanyua, nikitaka kuibwaga naibwaga. Wana ndoa hawatakiwi wawe hivi, inatakiwa mambo yaende kote kote. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mfano mzuri sana jinsi alivyokuwa akiishi na nani na wake zake. Kwa wanaume wa leo wataka kufanyiwa wao tu, lakini angalia Mtume, maana mwanamume anatakiwa alianzishe yeye, sio uanzishiwe wewe. Angalia Mtume Muhammad alivyokuwa akikaa na wake zake, alikuwa akianzisha yeye. Tukija kwa Aisha radhiallahu anha, Mtume alikuwa anakula na Bibi Aisha. Wakati wanakula au wanakunywa glasi ya maziwa ile, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamgoja Aisha anywe. Akinyanyua ile glasi ya kinywa akiiweka, Mtume ana glasi yake na yeye, lakini anaiwacha glasi yake, anachukua glasi ya Aisha, anakunywa na glasi ile ile, na anaweka mdomo wake pale alipoweka Bibi Aisha mdomo wake. Sisi wanaume sisi mara ya mwisho kulifanya hilo ni lini? Wake zetu ndio tukujibu, maana wajua sisi tuko busy sana, twataka kupendwa sisi tu. Hakuna hivyo jamani katika maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa ni mambo ni huku na huku, ndio pale pale I love you, I love you too, nakupenda nakupenda pia. Ukishikwa kichwa wewe washika goti, ndio mambo yatakwenda, sio upande mmoja tu. Muda ni mdogo. Kuna maneno hapa ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ni maneno ya kihikma lakini pia ni hadithi. Sheikh Ibn Taymiyyah asema almu'minu lilmu'min kalyadaini taghsilu ihdahuma al-ukhra, mu'mini kwa mu'mini mwenzake ni kama vile mikono miwili, mkono huu wauosha mkono mwingine. Twarudi kule, mambo ni huku na huku. Mkono mmoja ukichafuka ukiuosha hautakati, lazima uje na mkono mwingine, basi yaoshana hii mikono. Sasa si maneno Ibn Taymiyyah tu, kuna hadithi kabisa, hadithi sahihi marfuu kabisa hii. Mtume anasema mathalul mu'mini wa akhihi kamathalil kaffaini tunqi ahaduhuma al-akhar, mfano wa mtu mu'min na ndugu yake ni kama mfano wa kiganja. Kiganja hiki kinakishafisha kiganja hiki. Kwa hiyo tuko pale pale, mambo ni huku na huku. Leo si siku ya kutoa mada, ni siku ya kuzindua. Lakini wanandoa, ili ndoa zetu ziende vizuri, lazima tushirikiane. Mambo ni huku na huku. Na nawasema sana ndugu zangu, wanaume ndio ambao twataka kufanyiwa sisi tu, hawa watoto wa watu nao wataka kufanyiwa. Kwa mfano mwingine tuwafanyie vipi? Turudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akimuita Bibi Aisha kwa jina lake Aisha, lakini alikuwa analikata, anafanya tarhim, anamwambia ya Aish. Kwa sisi leo, sisi watu wa leo, kuna mambo ya huku na huku kwa kutumia misemo kama hii ifuatayo. Wewe mwanamume ukiitwa na mkeo, labda unaitwa Bakari, mkeo akakuita Beka, sauti nzuri hiyo ya mwanamke, maana wanawake wana sauti nzuri. Beka kakuita na sauti yake ya kike, na wewe nawe watakiwa ufanyeje? Beka, tunatakiwa tufanyeje na sisi? Yule mwana kike aitwa Fatuma, tufanyeje?
Wewe waitwa Bakari, mwana hakika kuita Beka, watakiwa ufanyaje? Umwiteje? Shemziwanda bwana, mbona Sheikh Othmani vipi? Beka, Feti, mambo ni huku na huku. Sasa hapa kuna kitu, watu wanapenda sana sauti za wanawake, lakini wanasahau kwamba wanawake nao wanapenda sauti za wanaume. Sauti ya mume ni tafkhim, nadhani kitu kama hicho, tafkhim yani ni nzito, na sauti ya mke ni tarqiq, ni nyembamba. Kama wewe unavyopenda sauti ya mwanamke ile nyembamba ile, maana wanawake kuna sauti ya kibanzi, kuna sauti ya ghuna, kuna sauti ya mlalo. Kama unavyopenda sauti hizi nyembamba, na mtoto wa kike naye anapenda sauti yako nzito. Ndivyo walivyoumbwa. Ukiitwa wewe Beka, na wewe leti lile besi lako Feti. Angalia mambo yanavyokwenda, mambo ni huku na huku. Jamani, mimi sina maneno mengi, nachotaka kuambia ni hicho. Tukikaa majumbani, usitake mtu kufanyiwa wewe tu, mfanyie na mwenzio. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Mwenyezi Mungu atakafanyiwe, akifanyiwa na yeye Mwenyezi Mungu anafanya. Kwa hiyo usikae ikawa umezubaa ufanyiwe wewe tu, ulishwe wewe, sijui upigwe wewe, busu hakuna. Jamani, mambo ni huku na huku. Karibuni sana katika darasa zitakazoanzishwa, na inshallah walimu tuko tayari, tukitakiwa tupo tayari. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.